TASAF wanagawiwa pesa zao, alafu mgambo wakasimama dirisha la pili, alafu wakaanza kuwachangisha mchango kwamba nishike mkono, wanachangia elimu. Hili jambo nimemlalamikia Mheshimiwa Waziri na naibu wake. Bahati nzuri nawashukuru sana, wamelifanyia kazi na nimeona barua kutoka kwa mtendaji mkuu wa TASAF kwamba zile pesa zirudishwe kwa wale walengwa wa kijiji cha Mvumi Mission na walengwa wote wa wilaya ya Chamwino ambao walikatwa pesa zao kwa mchango ule. Kwa kweli nitaka kushangaa sana, mgonjwa badala ya kupewa dripu, alafu kuna watu wengine wenyewe ndio wanamtoa maji sasa. Sasa niombe Mheshimiwa Waziri, tamko lako liwe la haraka. Utakapojibu hapa, hebu jambo hili lifanyike haraka ili wale walengwa warudishiwe pesa zao. Lakini hapa nina mambo machache sana. Moja, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni mgawanyo wa ajira. Mheshimiwa Mwenyekiti, tukisema tutegemee mtandao peke yake, jamani, nataka niwaambie, sijui kuna nini kinatokea hata kwenye mtandao. Mtandao wakati mwingine unaruka watu maskini. Huwezi kuamini. Mimi nitakupa ushahidi hapa. Kulikuwa kuna mgao wa neti. Mgao wa neti. Yaani pale Mvumi Mission wote wenye uwezo wa kati majina yao kwenye mtandao yamesomwa, ni kuwepo mbunge kupata neti ya bure, lakini vipofu na wasioona wote hawamo. Mtandao umewaruka. Sasa hili la ajira tukisema tuombe online, kuna vijana wa familia maskini hawatakaa wapate. Mimi ni shauri Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sababu taifa hili tunafahamiana, hizi ajira zitolewe kiwilaya au zitolewe kijimbo. Ukizishusha kama zilivyo ukasema jimbo fulani limepata ajira 8, mbunge na watu wake pale na sifa wanazo, wataajiriwa watu ambao tunawafahamu. Lakini kila ikitoka ajira, watu unaowajua kwenye jimbo lako hawamo na wenye sifa hawamo. Jamani, nina mashaka na mtandao unakwepa watu maskini. Jambo jingine ninalotaka kulizungumza Mheshimiwa Spika, tukiweka mgawanyo wa ajira kiwilaya au kijimbo, tutamaliza hayo matatizo, kwa sababu nchi nzima itaajiriwa mara moja. Utakuwa umewapata watu kutoka nchi nzima.
Taarifa.
Kakaangu, yani leo niko vibaya.
Mheshimiwa Lusinde, kanuni inasema kwa idhini ya spika atatoa taarifa. Kwa hiyo hatujaidhinisha bado.
Haya, naendelea. Tabasamu niache kidogo, leo nina mambo mazito. Mheshimiwa Tabasamu. Jambo la pili ninalotaka kulizungumza hapa, kipaumbele cha ajira wapewe wale ambao wanajitolea. Kuna watu wanajitolea, wana miaka mingi wanafanya kazi ya kujitolea kwenye kila idara. Hao ndo wapewe kipaumbele cha kuajiriwa kwanza. Lakini tukiwaweka kwenye kapo moja, wanaojitolea wanakosa, wanapata watu wengine. Nchi yetu ina wastaafu wa aina.
Mheshimiwa Tabasamu.
Naomba nimpe taarifa mchangiaji. Mtandao wenyewe leo ni siku ya tatu umezimwa, unapatikana mijini tu.
Mheshimiwa Lusinde, endelea.
Asante sana. Sasa nawaomba watu wa taarifa wengine, hebu tulieni jamani, nataka kuzungumza mambo makubwa ya nchi.
Unapokea taarifa? Mheshimiwa Lusinde, unaipokea?
Nimepokea.
Asante, endelea.
Mheshimiwa Mwenyekiti, niombe sana watu wanaofanya kazi ya kujitolea ndio wawe kipaumbele cha kwanza. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, nchi yetu ina wastaafu wa aina nyingi sana. Ina wastaafu ambao wametumikia serikali, lakini bahati mbaya sana ina wastaafu ambao hawajawahi kufanya kazi popote. Yaani yeye anazaliwa, anatakiwa ajifundishe kilimo, anaingia kazini, anaingia kusoma, akishamaliza kusoma anaomba kazi hapati, kila akiomba kazi hapati. Kwa hiyo kilimo hajui, kuchunga hajui, na kazi hana aliyosomea. Huyu tunamweka kwenye kundi gani? Hawa katika uzee ndio tulikuwa tunashauri wapewe kinua mgongo cha wazee ili waweze kuishi, kwa sababu Tanzania ni ya kwao na sisi ndio tumewanyima hiyo ajira, hawajapata. Qualification anazo, lakini mpaka hadi anazeeka hajawahi kuzitumia mahali popote. Jambo jingine Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka niende kwenye swala la utawala bora. Mheshimiwa Mwenyekiti, nchi yetu imeweka vizuri sana masuala ya utawala bora kisheria, lakini kuna baadhi ya vyama, kwa mfano pale Zanzibar ACT Wazalendo tunashirikiana nacho kwenye utawala bora. Sisi tuna rais, tuna serikali, wao wana makamu wa kwanza wa rais. Lakini nimemsikia kiongozi mkuu wa ACT Wazalendo Zitto anamnanga Mheshimiwa Magufuli kana kwamba Zitto hashiriki kwenye serikali. Na hili nataka niliseme ndugu zangu, Magufuli aheshimiwe, Zitto aelewe kwamba swala la kufiwa ni swala kubwa. Haiwezekani tuache kwenye utawala bora kulizungumza swala la Magufuli kusemwa vibaya, na mimi sitaacha. Mheshimiwa Zitto anatutaka tunaompenda Magufuli tukazikwe naye. Zitto ndugu zangu amewahi kufiwa na mama yake. Mimi sitaki kuingia huko. Mama ya Zitto ni mama yangu mimi.
Ametangulia. Mimi nimewahi kufiwa na baba yangu, lakini ACT wamewahi kufiwa na makamu wa kwanza wa rais. Zitto anatulazimisha sisi tumseme vibaya Maalim Seif. Hatuwezi. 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 Na leo hii ninapoongea hapa, Waislamu mmefunga, dini inakataza kuwasema vibaya marehemu. Zitto ni Muislamu, anajua. Zitto ametukosea sana Watanzania. Zitto atuombe radhi wa Tanzania. Zitto amemkosea sana Mama Magufuli. Zitto ameikosea sana familia ya Magufuli. Hili jambo sio sawa. Ndugu zangu, tusifikiri kumsema vibaya Magufuli kutatusaidia. Hawezi kujibu, hayupo. Kama ulikuwa na tatizo nayo, maliza, utakuja kukutana naye kwa Mwenyezi Mungu. Mtu akishatangulia kitabu chake kinafungwa, tunamwachia Mwenyezi Mungu kuja kutoa hukumu. Inakuwaje watu mnakuwa waoga, viongozi wakiwepo hamsemi, wakiondoka ndio mnasema? Huu ni uoga uliopitiliza. Mtu mmoja tu alisema kwa vitendo kwamba yeye hawezi kufanya kazi na Magufuli, Nyalandu aliachia ubunge hapa akaondoka. Lakini wetu tuliobaki hapa ni watu wa Magufuli na tulifanya naye kazi na tulikuwa tunamsifu. Hivyo ndivyo ambavyo tunatakiwa tumsifu na Mheshimiwa Samia, na ndo kazi tunayofanya hapa. Tusiweke unafiki. Mimi nataka nikwambieni, hawa watu ambao sasa hivi wanamsema vibaya Magufuli na kumsifu Samia ni wanafiki wakubwa. Samia akiondoka watamsema vibaya hivyo hivyo. Hivyo hivyo. Ni bora mimi Lusinde ambaye niko wazi na siwezi kuacha. Haiwezekani. Kwa hiyo nchi yetu ili iendelee utawala bora, hawa watu tunashirikiana nao. Viongozi waliokufa ni watu wazito. Maalim Seif amefanya kazi kubwa, Magufuli amefanya kazi kubwa. Sasa ukisema eti wanaompenda Magufuli wakazikwe na Magufuli, maana yake nini? Hii ni kashfa kubwa sana. Zitto aombe radhi taifa hili, awaombe radhi familia ya Magufuli na asirudie tena kufanya mambo ya kipuuzi kama hayo. Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante sana Mheshimiwa Lusinde.
Ngoma imeisha. Sasa sabufa ndio limefungua. Naunga mkono.
Basi hitimisha hoja yako kwa dakika moja. Lakini dakika tatu zimeshaisha.
Naunga mkono hoja.